Tukapata hawa watu wa mitambo wa kusaidia, ikawa ngumu. Anatusaidia leo, kesho yake anataka pesa, na pesa nayo hela ikawa haipatikani. Tukakuja kukafika mahali tukakwama. 2021 tukaamuka tena. Yaani tulikuwa tukifanya hizi vitu tukisimama sababu ya mabato. Ndiposa tungekuwa na mabato, tupate kamera yetu, tupate wana wengi, tungejisaidika na hao. Lakini haikukuwa rahisi. Tukasimama hiyo 2001, tukakuja tukakaa chini tena. Tukaanza kusurura. Mtoto anaanza kusurura mtaani, akatoka sasa Rusafu, akahamia Chwele. Akakuja tena akajiunga Chwele kule Landi Matope na vijana vijana kikundi. Nikashituka ndio hao wamepisha wamenifikia. Na venye walinifikia nikaamua sitaacha hivyo. By the way, wacha tufanyie hata hii chambo yenye tunataka tufanya, wacha hata iwe Chwele, iwe town yoyote, iwe kwa barabara yoyote, pore tukutane, tupate cameraman. Tumuokoe na shilingi 700 na tuokolee mapija. Ni hivyo tulikuwa tukifanya, ndio tukakuja tukafika hiyo kati wa 2025 tukapata cameraman yule ambaye tunachukua tenda sasa. Tukaonelea heri tuchukue tenda kila wiki tukiwa tukijituma kwa kazi. Kwa kila wiki tulikuwa tunakutana mara mbili, Jumatano na Jumamosi.
Hebu niulize Mai wa Pendi. Unazungumza ukiwa wewe ni mama mzazi wa huyo kijana ama just acting? Unajua napenda kujua. Ni mamake mzazi ama unazungumza kwa sababu ya kufanya kazi pamoja katika usanii?
Ni mama yake tu mzazi na wasanii. Sasa yeye ndiye alileta kabisa wasanii, tukawa na hao vijana wengi.
Ndio kaitwa Mai. So kwa hivyo wewe ni Mai wa Pendi ule wa kweli.
Mimi ni Maiwa Pendi wa kweli.
Wewe ni mamake mzazi. Naam, inapendeza. Sijawahi kuwa na wageni ambao wana kazi ya kipekee, kile kipaji na talanta inakujia kwa njia ya upekee kama yako na Pendikto, si ndio?
Yeah.
Sasa kidogo wacha niache kwanza mama nikuje kuangazia kidogo kazi ya Pendikto. Alianzia wapi? Pendikto alianzia wapi?
Cha kwanza niseme nimshukuru Mungu kwa sababu sio rahisi kufika hapa. Ilikuwa vigumu sana. Mimi kwanza mchezo na content creation, kwanza kuigiza. Mimi nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa nasoma. Nilikuwa naenda shuleni, mama alikuwa ananiambia niende shuleni. Nafika shuleni kusema kweli sioni chochote. Naona tu giza, mwalimu anafunza sielewi. Nikasema ni ngumu sana. Nikamwambia mama mimi nataka kuacha shule. Mama alinichapa sana. Alinichapa sana. Na niseme tu mimi ni single parent. Mama alinichapa sana, nikaenda nikamtafuta baba, nikamwambia baba, mimi naacha shuleni. Baba akasema hapana. Kuna unataka kuacha shuleni? Nikasema mimi naenda shuleni, mwalimu anafunza, sielewi chochote. Naona tu kiza kweli, yani kiza kweli kweli. Shuleni ilikuwa ni mchezo tu peke yake. Na kila mahali nilikuwa nakaa naongea watu wanacheka, nikiongea watu wanacheka. Kuna nini? Naongea walimu wanacheka. Nikasema hapana. Kusema kweli baba alinielewa. Nikaenda nikaongea na baba, baba akasema ndaongea na mamako. Okay, baba akakuja akaongea na mama, mama tena akakataa. Shule lazima utaenda. Nikasema da, maisha magumu. Okay, mimi mama kusema shule ndaenda. Madudu ilikuwa inaniuma kweli kweli miguu yangu. Yaani sijui ilikuwa ni ile kuna kitu fulani kilikuwa kwa kichwa changu yani nafikiria tu kuigiza, nikiangalia nafurahia, nikiangalia TV nafurahia. Nikasema hapa siwezi. Nikatoroka vile mama amesema, nikatoka kwa boma. Nikaenda kuishi na baba, nikaishi na baba, maisha pia haikuwa mazuri. Pia nikatoroka tena, nikaenda Chwele. Sasa hapo nikawa chokora sasa kuishi na watoto wengine. Kibahati nzuri nikakutana na watu wana record na simu, kurekodi na simu. Pia mimi nikaanza kuanza kuact hapo pole pole. Siku moja nilikuwa napita tukiwa tunaigiza, nikamkuta mama sokoni, mama anauza maharage. Naigiza, nimekaa hapo naigiza, wamenirecord, naigiza. Yule jamaa alisema action. Mtoto wa kike alikuwa amesimama pale, ilikuwa sasa ni si unajua story na kuigiza. Nikamwona mama. Nilishtuka. Lakini namshukuru Mungu, mama hakuleta shida. Alikaa kando akamaliza, akasema endelea tu. Nikamaliza, kumaliza akakuja akaniita, akanikalisha chini. Akaniuliza shida nini? Mbona unatoka nyumbani? Nikasema kusema kweli mimi mama, shule hapana. Sioni haja ya kusoma kufika kwenda hadi university na mimi sioni shule kama nitaelewa chochote.
Kuelewa masomo imekuwa ni tatizo kidogo, eh?
Ni kitu kaa hiyo. Mama akasema, sasa unataka tufanyaje? Mimi nikasema mama, mimi nataka kuwa mwigizaji. Na akaniuliza kwa nini unataka kuwa mwigizaji? Nikasema jamii, mimi nataka kufanya mambo ambayo jamii inafanya. Kusema kweli mama alinisikiliza akasema jamii inafanya. Nikasema ndio. Kwa mfano usiangalie mimi na wewe ni single parents.
Wewe ni mtoto wa single mother.
Yeah, single mother, lakini mama na baba wanaelewana lakini hawakai pamoja.
Hawaishi, hawakai pamoja. Na.
Nikamwambia nataka tutengeneze filamu ambayo inaongelea single parents, mafunzo ya kijamii.
Una umri wa miaka mingapi wakati huo unazungumza na mama kuhusu kuingia kwenye industry ya kuigiza?
Nilikuwa na umri wa miaka 16, 15.
Ulikuwa umeacha shule darasa la ngapi?
Mimi nilifanya darasa la 8.
Kuanzia pale sasa hukuendeleza masomo.
Sikuendelesha masomo.
Naam.
Na mama akanielewa akasema sawa, tutafanyaje kwanza? Akasema kwa sababu hakuna chochote, hatuna kamera, hatuna simu, hata simu kai ni ngumu sana kupata. Nikasema hapana mama, tutajaribu. Mungu yupo, tutajaribu. Tulikuwa tukiomba tutajaribu. Mama akaanza kufanya polepole, akileta pesa akiweka. Mimi nikaamua kwenda mchengo. Mkono ilifunjika hii mkono. Kuna mawe ilinichapa mkono ikafunjika. Kwenda mchengo kwa sababu tu ya acting. Na mama alinielewa, tukafanya polepole, tukaanza 2021 vile ameeleza kila kitu pale. Ndio sasa tumefika hapa.
Naam, nirudi kwa mama kidogo. Mama, unajua si wazazi wengi ambao mtoto atamwambia kuhusu mambo ya kuigiza alafu aweze kuwa ni mzazi ambaye atakubali, hasa kushirikishwa wewe kama mama kwamba mama eti Gideon ameacha kusoma, unampata pale mitaani yuko katika masuala ya kuigiza, alafu wewe kama mama unamuunga mkono. Ilikuwa namna gani? Nini kilikushawishi kuona kama mzazi kwamba wacha nimpe nafasi mtoto wangu?
Ilikuwa ya kwamba nimeshafanya na yeye kazi ya kumharasi, kumchapa, akihepa, nikimfuatilia anahepa. Mara mingi nikajaribu kumrudisha shule. Naye nikaongea na mwalimu, ni kama huyu mtoto hakuwa anaelewa kitu darasani. Nikaonelea nikifuatilia huyu mtoto sana kwa uchungu kushinda hapa, atakuwa jambazi suku kabisa kwa area. Na nikasema kuliko nimkimbize sana kushinda hapo, wacha nikae na huyu mtoto chini nitulie, nione ni nini anataka. Yenyewe venye nilikaa na huyu mtoto chini mama nikatulia, niliona maono ya huyu mtoto. Na nikasema licha ya yote tumepitia changamoto, sitafuatilia hiyo changamoto na kila kitu. Kama umeamua papa utakuwa hivi na ukose kunisumbua, nitasimama pamoja na wewe, hata nitajitoa. Hivyo ndio ilikuwa, ndio nikasema wacha nijitoe kufanya maisha ya mtoto wangu asije akawe jambazi wa Chwele na ipatikane kama ameuawa. Heri nisimame na yeye kama mzazi niliyomzaa huyu mtoto wangu.
Naam, Pendigido, wewe unaandikia mama script ya kuigiza ama unamueleza tu alafu mama anashikanisha?
Stona script. Na namshukuru Mungu kwanza pia. Kwa sababu kwa familia yetu tuseme tumesaliwa ma content creator. Mama ni hatari upande wa kuigiza, huyu mama huyu. Anisumbua sana katika kwa seti tukifika pale ni hatari. Yaani sema tu hatuna ule uwezo. Hatuna ule uwezo wa kufika pale, script pia ni vigumu, hatuna ule uwezo. Na ni kuongea tu kuambia mama, mama fanya hivi, mama fanya hivi. Na mama ni mambo tu ya kuongea na unajiongeza. Lakini pia nitamani sana script like, kwa sababu lakini hatuna ule uwezo kabisa. Kwa sababu mtu wa kupata script pia anataka pesa. Cameraman, kama ile series yetu ambayo tumeleta inaanza tarehe 2 hapa, tumeigiza kwa miaka miwili. Kwa miaka miwili na bado kwa sasa haijaisha. Tungali kuendelea. Na tunalifanya polepole, ndio maana tunakwama polepole, tunafanya tukilipa watu, cameraman nini, editor pia sio rahisi. Lakini sona script vigumu sana, tutapata ile support.
Kwa hivyo mnaketi tu chini na mko kikundi cha watu wangapi? Kando wewe na mama, kuna wengine ambao mnawahusisha?
Ni kitu almost 60 people. Yeah, wanafika huko.
Watu 60 kwenye yale maigizo. Ina maana kwamba ni kitu kikubwa kweli kweli.
Ni wengi mno, kwa sababu kuna wengine wako shule wanarudi nini. Yaani ndio maana nakwambia tumemaliza muda wa miaka miwili. Mtu anakuja bado hatuna kamera na tutaigiza lini? Hapana, leo cameraman hajapatikana. Tunafanyaje? Kwa sababu cameraman unamlipa shilingi 700 nda akuja kurekodi aenda edit. Umeona? Sasa pia inakuwa tatizo, tunakusanyana polepole tu. Kama ni saa tunafaa tufanye kama siku ya Jumamosi, tunatafuta pesa, Tunafanya hivyo. Lakini namshukuru pia mama anajitoa kabisa kutafuta pesa akijaribu kulipa, kwa sababu aliona kitu kiko ndani yangu. Hakutaka aache tu iende kabisa. Na pia namshukuru pia baba anatusaidia. Anauliza mkoje, nini niwasaidie? Hata kufika huku, kukuja huku leo, baba ndiye amefanya hiyo maneno. Amesema mnaenda, ndio tunaenda. Namtumia mama yenu pesa ya kwenda na kurudi. Lakini chai hamtakunywa. Chai mtakuja mkunywe nyumbani kwa sababu mimi sina pesa.
Naam, mradi kwamba amefanikisha safari, kuona kwamba mmefika studioni, mmeweza kutupatia safari yenu, alafu mrejee nyumbani.
Yeah.
Najua kwamba nimekuwa naona ile series yenu kila siku kwamba coming soon.
Coming soon.
Napenda kuona ile kazi ambayo itakuwa inakuja, manake nina matarajio makubwa kwamba kwa kweli ni hatua ambayo si hatua ya kawaida, kwamba mama mzazi pamoja na baba walitoa nafasi ya kipaji, kwamba Pendikto wetu ana kipaji, kwa hivyo tumpe nafasi tuone kazi ambayo atakuwa anafanya. Huwa maigizo yenu yanazingatia nini ama yanaangazia masuala gani katika jamii? Ulisema kwamba imejikita katika masuala ya malezi ya mzazi mmoja.
Yeah, pale ni filamu yetu ukiangalia vizuri hata wimbo tu peke yake. Namshukuru Mungu tena. Namshukuru Mungu kabisa kwa sababu mama alisema hapana. Unataka kufanya hii filamu, umesema kuwa unataka single parents, kuongelea familia ambayo watoto wanaishi na mama mmoja au baba mmoja. Tufanye kitu moja, tutoe wimbo kwanza. Tukatengeneza wimbo, hata ukiangalia wimbo inaimba. Wimbo tu peke yake inakupa picha nzima kwenye filamu. Na tumeongelea single parents kwa sababu watoto hawezi ishi na mzazi mmoja. Kiukweli hapana. Ni vigumu sana watoto kuishi na mzazi mmoja na wakatoboa, ni vigumu sana. Ni vigumu kabisa. Sasa tumeweka zile, utaona watu wakiingia kwenye hiyo filamu mambo mengi yako. Tumefunza mafunzo mengi mno. Mengi mno. Unamkuta mama anamtuma mtoto aende maji. Anaenda anapata na boyfriend. Wanaingia kwenye mahindi. Umeona eh? Hii ni mchezo ambayo utaiona pia hapo ndani. Na ni ukweli mambo ambayo yanafanyika. Mama anamtuma mtoto kwa tinga, anaenda kwa boyfriend. Maji anaenda kwa boyfriend. Yale mambo ambayo yako yanafanyika kwa sababu tu ya kuishi na mzazi mmoja. Unamkuta baba anaishi na watoto peke yake, mama hayuko. Na pia mama hataki kuwasiliana na ajue watoto wake wanaishi kivipi. Maana ni vigumu sana. Ndio maana vitu kaa hizo.
Naam. Mama Pendi, unajitolea vipi? Maanake najua kwamba kazi ya kuigiza pia inahitaji muda. Wewe ni mama kama ulivyosema kwamba wewe ni mama ambao unaishi peke yako na watoto. Una watoto wengine kando na Gideon?
Niko nao mama.
Kwa hivyo lazima ushughulike, mahitaji yao mengine yanahitaji wewe ushughulike. Unajipanga vipi kama mama kuona kwamba katika uigizaji haukosi kuwa pale, katika masuala yako kama mama pia uko pale, na pia masuala mengine ambayo yanakuhitaji katika jamii pia unayafanikisha kwa wakati ambao unafaa?
Kujipanga kwangu ninaona ni kama mkono wa Bwana. Sababu saiti sana huwa sina kazi ya kuniletea hela kiasi kiasi, isipokuwa kazi yangu nilichukua mambo na kupasua kuni, kuuza mbao kwa wakati. Na wakati tunahitajika kukutana na hao watoto, inabidi tena hao watoto nitengeneze chakula na wakakule. Na hata hiyo chakula mimi ninatafuta nikileta. Na wenyewe wakati tunaanza hii mradi, tumetenga hiyo siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi, huwa ninasimamisha kutafuta. Kile kiasi yenye nimetafuta tunatumia hiyo na hao watoto wangu 60 tukicheza huu mchezo. Na wanajua paka lazima tukienda tutakula, tutakunywa. Ndiposa nikaanza kufanya hivi kwa kila Jumatano tunasanyika na hao watoto watoe kitu kidogo, shilingi 50. Tena mimi mwenyewe kama mzazi nitoe 100, ila ambaye tutaenda kununua mafuta mboka, kitunguu na nyanya. Ndio tukaweza tukapika ugali, kama ni githeri tupike githeri. Hivyo hivyo ndio huwa nikifanya. Hata tulifika mahali tukaweka chini mawazo, tukaanza kuwasema hatutaumia hivi na tuko na viongozi kwa hii area. Labda tunaweza kimbia mahali kwa kiongozi yoyote aweze kutujenga ama tufanyaje. Sasa hiyo maono ndio tuko nayo, tulikuwa tunataka tuitekeleze, na tuna mtu wa kutusukuma ili tufikie hao watu.
Naam, najua kwamba inachukua muda lakini kila kitu ni hatua ya polepole. Nikirudi kwa Pendikto, najua kwamba wewe ndio the main actor kwa hiyo Filamu nzima.
Yeah.
Wewe ndio umepanga mama, wewe ndio umepanga wale wengine. Unawapanga vipi? Alafu changamoto kubwa ambayo umekuwa naye kando na kifedha ni gani?
Kiukweli changamoto zipo, na kila kitu ambacho unafanya lazima iko na changamoto. Mtu ambaye hakutana changamoto si binadamu. Kitu cha kwanza. Hata ukiangalia wale watu wako na pesa pia wako na changamoto. Changamoto zipo. Lakini sasa changamoto ambayo imetukuta pale kwenye filamu, ndio maana nimekuambia hii filamu tumefanya kwa muda wa miaka 2. Unaweza kuta mtu umemuita leo kuja tufike, mtu hatafika, itakuwa vigumu. Utaambia mtu leo utafanya hivi, utafanya hivi. Yaani hatuelewani vizuri kwa sababu hauna kitu. Sasa hauna kitu, mtu utaniambia nini? Ukimwambia mtu leo tutatumia simu, atasema hapana. Kama hauna kamera, mimi hapana, sisi kuja. Na una imagine umeweka mtu set ambaye umempea mtu character, atacheza hii character pia na inafaa aendelee. Sasa itakubidi utulie, utafute kamera ndio ufanye nini? Umuite. Hizo ni changamoto ambazo zimetukuta. Na tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kwa sababu bila ya Mungu hatungefika hapa. Sio rahisi kufika hapa pia. Hizo ndio changamoto zimekuwa zikitukuta kabisa, yani hatuna kipato yani.
Naam, najua kwamba inahitaji mtu ambaye yuko na ile ari ya kuweza kuhusika moja kwa moja kwenye yale maigizo. Na hao watu 60, kando na wewe na mama, kuna watu wengine 58 ambao umewahusisha.
Wapo.
Wapo
Sijui una identify vipi hizi talents kwamba huyu ana uwezo wa kufanya sehemu fulani kwenye ile maigizo, ndio uweze kumpata, uangalie labda umri wake, uangalie uwezo wake wa kuweza kumhusisha moja kwa moja katika yale maigizo ya filamu zenu.
Kuna jamaa fulani nilikuwa nikiwa nimetoka kwa mama. Alikuwa akiniambia kuwa baba, kuna siku moja utakuwa director. Kwa sababu ukiona mtu unajua mtu anafanya nini, anacheza wapi. Kiukweli mimi tukikaa nayo, unajua tukikuwa tunakula, tukikaa kwa meza tunakula, mimi nawasoma. Unaongea nini, unafanya nini? Nakaa nawaangalia tu vizuri. Ndajua mtu anafaa acheze mahali fulani, huyu hafai kucheza hapo, huyu hafai kucheza hapo. Sasa hapo ndo nitakundua. Unajua ukitaka kujua mtu lazima ukae naye kwanza. Tukiwa tunakula tunafanya jokes jokes jokes, napata. Nasema wewe bwana wewe, kesho utakuja hapa. Au next Jumatano utakuja hapa. Ni hivyo tu, kuangalia tu mtu na unajua. Niko na ule uwezo wa kuangalia mtu. Nimshukuru tu Mungu.
Naam, asilimia kubwa ya wale ambao umewahusisha kwenye ile filamu yako ni watu wa umri mgani? Vijana ni wengi ama wachanganya wote kwamba wapo wa umri mkubwa, umri mdogo, vijana wapo wote?
Umri mkubwa wako, umri mkubwa wako pia na vijana sana sana, aswa sana sana vijana. Lakini pia umri mkubwa huko, kwa sababu nimekuambia pale nyuma nilisema kuwa tuna hii nini yetu azoe nini single parents, sana sana naongelea single parents. Na lazima pia tungejaribu kutafuta vijana ambao pia wako umri fulani, lakini watu wakubwa pia wako. Yeah.
Naam, kando na mama kuna wale wanaoigiza wengine ambao ndio asili ama wale wa kike yani, una balance ile gender.
Wakike wakubwa, wakike wakubwa kama mama, watoto wadogo, watoto wa kike wadogo.
Wa kike tu wote kwamba yani filamu iko na kule kubalance kwamba kuna kina mama wapo, wasichana wapo, alafu watoto wa kiume pia wapo.
Ni lazima watoto wa kike wakue, kwa sababu ndio nimekuambia, sababu unaona pata mama anamtuma mtoto wa kike maji. Umeona? Na nikushangaze tu nikwambie kitu kingine. Mimi na mama tuko na dadangu mwingine. Mamangu wa kumzaa mwenyewe, yani tulicheza familia. Nikwambie tulicheza familia. Ila sasa mimi ni mkubwa, yani sema sisi ni matwins, mapacha. In real life sisi ni mapacha. Sasa niseme tu watoto wa kike wapo wengi sana. Kwenye filamu ni wengi mno.
wengi.
Yeah.
Kwa hivyo familia umewahusisha kando na wewe na mama, kuna wengine kwenye familia ambao pia wamehusika kwenye ile filamu.
Yupo mtoto wa kike ameuzika kwenye hiyo filamu, yupo.
Tangu mwaka mnaanza kuigiza mwaka 2021, nimesema kwamba changamoto zimekuwepo kidogo kidogo, lakini mnajikwamua, kwamba mnakwama, mnajikwamua, mnaendelea kwa sababu ni kipaji. Unajua kipaji kukifinyilia ni kazi ngumu kweli kweli. Lazima tu kiendelee. Ni kama kwetu kwa Waluhya wanasema kumusambwa.
Kumsamba ya.
Kumsambwa
It's like yani unakaa alafu ikifika ile wakati it's like you're burning mpaka uende ufanye kile kitu ambacho mawazo yanakusukuma ukifanye.
inakusumbua. Ya. Ya.
So wakati mwingine mnakifanya, kuna wakati ambapo umehisi kuweza kukata tamaa katika masuala ya kuigiza?
Siku zote baba alikuwa akiniambia kuwa atafutaye achoki, na akishachoka basi ashapata.
Atakuwa amepata.
So mimi nafuata kitu baba aliniambia. Mimi natulia kufuata baba aliniambia. Hata baba aliniambia kila siku, mwanangu ukichoka wewe si mwanangu. Aliniambia hata leo nikitoka aliniambia, Wewe si mwanangu. Sasa najaribu kwa sababu nimesikia siku zote baraka zinatoka kwa baba ndio kuje kwa mama. Ya, sasa mimi ningali kutafuta. Na namshukuru Mungu nimefika hapo. Unajua kufika hapa sio rahisi. Sio rahisi hata kidogo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Naam.
Yeah.
Aha. Filamu zenu wakati zinaanza kuchezwa kwenye West TV, mwanzo zimewekwa wapi? Kuna YouTube channel imetengeneza ama ni platform gani ambayo tayari ziko pale kabla kwanza kuletwa huku moja kwa moja?
Niko na platform na West TV itakuwa ikicheza 7:30 na saa 2 utaipata kwa platform yangu Pendikito, TikTok pia Pendikito, Facebook pia Pendikito. Utakuwa yani ikifika saa 2 kamili usiku unaipata kwa platform yangu.
Lakini kuanzia saa 1:30 hadi saa 2 utaipata hapa kwenye West TV.
Utaipata hapa. Yeah.
Naam, kuna vile ambavyo imechangia katika pengine kwenye YouTube channel na zile platform zingine. Kuna vile imekuwa na kitu kama kipato kidogo kile ama bado kabisa?
Bado. Bado.
Bado sioni kwa sasa, sioni kwa sababu lazima umonetize channel kwanza, na kumonetize channel lazima ukuwe na viewers wengi sana, na kumonetize channel lazima ukuwe na almost 100K viewers ndio upate. Lakini mimi umaskini wa Mungu, mimi hata kuangalia watu 250 tu kufika kwa channel yangu hamna. Ni vigumu yani.
Ni pole pole.
Ni pole pole.
Mtoto hazaliwi leo alafu akatembea leo, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo ni pole pole, hatua baada ya hatua, na kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani itakuwa ni miongoni mwa filamu ambazo zimepewa kipaumbele, kwa sababu hapa katika studio zetu ili ipewe nafasi lazima wamechanganua vizuri, lazima wameipima na kuona kwamba inafaa kuweza kuwafikia watazamaji. Kwa hivyo ni hatua moja kwanza walivyosema kwamba ni hatua moja kubwa ya kuweza kujipiga makofi, na zile hatua zingine bila shaka zitafuata polepole. Kwa nini uliamua kwamba kule kuigiza kwenu kuwe kwa lugha ya nyumbani? Pengine tukirudi kwa Mama Pendi.
Hiyo ndio mama wanasemanga mtoto paka lazima mfundishe lugha ya mama. Na niliona heri tuende na lugha ya nyumbani kuliko tutafute lugha za wenyewe senye hatuelewi, hata wakiingilia ndani sana tuna mengi tutayaruka. Lakini yetu tutaenda nayo mzuri.
Naam, najua kwamba kama vijana wetu wengi katika kizazi cha leo, Pendi, wewe ukiangalia vizuri kwamba hawapendi kuassociate na lugha za kwao. Utakuta kwamba wakiwa mitaani mijini hawapendi hasa sana kuongea lugha ya nyumbani. Na wengi mkondo ambao umechukua ni mkondo ambao unakwenda kinyume na matarajio ya jamii. Lakini wewe mkondo ambao umeuchukua kidogo ni kama moja kwa moja unapenda kurudisha mambo nyumbani katika jamii. Mbona uliamua kuchukua ule mkondo?
Ni kweli kabisa umesema ukweli. Mimi kitu ambaye nachukia kabisa, we ni Mluya. Nakuja niambia, oh, yo ndio nini tena? Kwa sababu si ni Waluya. Oya vipi babu? Tena vipi babu? Oriena mulamu. Vitu kaa hizo pia mimi hupenda kabisa kwa sababu ukiingia Wajaluo kule wako kwa ofisi lakini wanaongea Kijaluo.
Wanapenda yao.
Kwa nini? Kwa sababu wanajua lugha yao, wanaipenda kabisa. Kisi sisi ukiangalia vizuri population ya Waluya hatupendi Kiluya. Kweli kabisa 199% hatupendi Kiluya. Na ukuta vijana mtaani wanaongea tu Kiswahili. Utamkuta mama mzee kaa huyu unamuongelesha Kiswahili na asikii Kiswahili. Ndio maana nikaangalia hiyo nini niliona, kwa sababu kuna wazee wengi sana pia.
Ndio hiyo.
Kuna vijiji ambayo sielewi Kiswahili. Na ni wetu wako huku nyumbani, nikasema hapana mama. Mama pia aliunga mkono akasema lazima tucheze Kiluya. Kuna watu wanasema kuwa Kiluya haiwezi enda, lakini sisi Waluya ni wengi sana dunia Kenya nzima. Waluya tuko namba Western kubwa sana.
Namba 2.
Mbona tukatae kujisikia na lugha yetu?
Kubwa kote kote.
Na tunapatikana kote kote. Ukienda sehemu yote huwezi kukosa Mluya. Hata ukienda mataifa nje mahali popote utamkuta Mluya.
Haiwezi.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo ukahisi kama itafikia watu wengi ukiwa umeiendesha kwa lugha ya nyumbani. Ulisema kwamba ulipoketi chini wewe kama mtoto ambao umelelewa na mzazi mmoja, japo kwamba wazazi wote wapo, lakini kwa sababu ya sababu ambazo wewe huwezi jua, wewe ni mtoto huwezi jua kwa nini mama anaishi na wewe na baba anaishi peke yake.
Kweli.
Na imetukuta wengi tu, kuna wengi ambao wanaishi katika maisha kama yale ambayo sababu wenyewe wanazijua, kwamba unakuta kwamba baba anaishi peke yake na watoto, mama yupo lakini yuko kando, ama mama anaishi peke yake na watoto, baba yupo lakini yupo kando. Na hata kuna wale ambao wanaishi pamoja katika nyumba moja lakini kwa kweli hawaendi katika njia moja kama wazazi. Na ukaangalia nini kinakupa ule msukumo ukahisi kwamba yale maigizo yako na mama kabisa yaweze kuangazia masuala ya malezi ya mtoto kwa sababu ya mzazi mmoja?
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi tena.
Kitu ambacho kilifanya nikaamua
Yaani niulize kwamba kuna wakati mtafika muweze kubadilisha ule mkondo, you change the angle ya acting, ama ita revolve around single parenting?
Kusikuelewi kubadilisha kivipi tena?
Wajua labda katika yale maigizo tunaweza, umesema kwamba ni series ambayo mnayo ambayo mmeifanya kwa kuigiza kwa miaka miwili, yote imekuwa inaangazia mambo ya single parent.
Yeah.
Labda kuna wakati katika maigizo mtafika mahali uweze kuchukua mkondo tofauti, labda tuache mambo ya mzazi mmoja tuingie katika masuala pengine ya maisha ya vijana, au kila wakati unapokaa mawazo yako yanafikiria kuhusu episode inayofuata inahusu single parenting.
Ni kweli kabisa. Unajua kwa sasa jamii yetu ukiangalia jamii, tunafanya jamii vile inaenda. Tunapeana mafunzo. Mimi nikikaa chini nikiona, unajua nikikaa chini nikiona hii kitu inaenda hivi kwa sababu inaenda hivi. Mimi napenda kukaa kwa radio, kwa TV napenda kukaa hapo kabisa nikisikiliza. Ndio next episode ndacheza kitu fulani. Umeona? Kwa mfano, kwa jamii unaona kuna watu hawataki kutahiri. Umeona? Ni ukweli kuna watu wanaogopa kutahiri, wanatoroka. Nitasema hawa watu wanaogopa nini? Iko kwa jamii ama iko kwa jamii?
Ipo kwenye jamii na pia katika baadhi ya jamii si kwao si lazima.
Sio lazima.
Kuna jamii zingine ni lazima, ama ni mila na tamaduni zetu kwamba mtoto apashwe tohara wa kiume, na kuna wengine kwao si lazima, na kuna wengine hata wanapashwa tohara hata watoto wa kike ambaye ni kinyume cha sheria pia.
Yeah. Hiyo sio vizuri. Lakini sasa mwana kitu ambacho kwa Waluhya si nyumbani huku nyumbani tunafanya ya katika jamii ya Waluhya lazima sisi tunapeana mafunzo.
Naam, katika jamii ya Waluhya, naam.
Hata ukiangalia katika hiyo sinema mafunzo tu. Kwa mfano utakuta mtoto amekataa kutahiri. Kiukweli mimi sikutahiri. Mimi sikutahiri kabisa, bado mimi ningali sijatahiri. Hata ukiangalia hiyo sinema bado sijatahiri. Mama ananiambia mimi mama ananiambia nitahiri, mimi naambia mama hapana, bado ningali. Siku ya baba atakuja. Sema kweli mimi nitatahiri.
Ndio nitatairi.
Ya, lakini mimi najua baba hawezi kuja. Alienda akiendanga. Kama siku atakuja, ni kweli umesema kubadilisha. Kama baba atakuja, tutabadilisha.
Na tunabadilisha.
Kama baba atarudi nyumbani.
Na itakuwa ile ile tu.
Ya.
Aha. Kama atarudi mtabadilisha sasa mkondo kidogo, lakini bado itakuwa ni ile
Tunafunza jamii.
Ni ile.
ile tu.
So unajua baba akirudi ni jamii, tungali kwa
Bado ni jamii, naam. Anaitwa Pendikito, eh? Tupo kwenye awamu ya tatu, mtazamaji, West TV Staftahi, awamu ya burudani, sio burudani, awamu ya masuala ya ni burudani ndio, lakini leo tuangazia sana uigizaji, usanii na sanaa, na tunao wageni wetu studioni. Tuko na Gideon na tuko pia na Jacqueline ambaye ni mamake, na wao ni wasanii ambao wanaigiza filamu fupi fupi katika lugha ya mama. Na sasa katika lugha ya usanii tuko na Pendikito na tuko na mama Pendi, si ndio?
Yes sir.
Ndio tuko nao kama wageni wetu leo studioni. Wanaangazia safari yao, na safari ya kuigiza kwao inajikita katika masuala ya kijamii. Manake leo tukizungumza kuhusu single parent, hey, asilimia kubwa ya wazazi wanalea watoto wakiwa peke yao. Kwa hivyo ni mafunzo ambayo yanakuja kuelimisha jamii na ni kitu ambacho ameweka mipango na mikakati kuona kwamba kinaendelea ili kuweza kusaidia jamii ya leo, na si leo tu. Hatujui kesho nani atakuwa mzazi ambaye atalea mtoto akiwa peke yake. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaendelezwa katika jamii, na nadhani kwamba ni time yetu kama wana magharibi na wote ambao wanawatazama leo kwenye West TV kuwapa support kubwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii ambayo anapatikana kwenye YouTube channel yao, kuweza kulike, kushare, kusubscribe kama njia moja. Manake nikisema kwamba tuwape pesa hatutatoa pesa. Pengine pia wewe hauna pesa ukitutazama, lakini kusubscribe na kushare inakuchukua sekunde moja tu, utakuwa umefanya hivyo ili tupate mafunzo, na pia iwe njia moja ya kuweza kukubali kazi yetu. Tunakubali kazi yetu ya nyumbani kabla tuende kukubali kazi nyingine kutoka nje. Nashukuru. Kazi nyingine ambayo unaifanya kando na kuigiza filamu ama kazi yako ni pale pale tu, ukiketi ukiamka, you are thinking about something new.
Ya, mimi kwa sasa siwezi enda kwa shamba kwa sababu mkono ilivunjika. Nilikuwa nimeenda mchengo, mkono ukafunjika kabisa. Siwezi enda kulima, siwezi fanya kazi yoyote ile. Na ndio maana najituma sana katika mchezo wa sanaa. Utanikuta kila wakati mimi naamuka ni kufikiria tu sanaa, kufikiria tu kitu tafanya kitu gani. Lakini kwa sababu sina ile support, ni ngumu sana. Namshukuru Mungu niko na simu, naweza rekodia tu simu nini hapo hapo tu kaa clip na TikTok hapo. Ndio anafurahi nikifanya hivyo, nafurahia. Najiona kama niko happy.
Naam, mama amezungumza kitu cha msingi kwamba wakati mnapanga kukutana pengine Jumatano ama Jumamosi, kwanza Jumatano mama amesema huwa mnapanga kuna kitu kidogo mnachanga kwa ajili ya kuweza kukutana kwa sababu ya kuigiza.
Yeah.
Kando na hiyo mama, pengine kuna mama Pendi, kuna kitu kingine mmepanga kwamba labda muwe na hazina kidogo iwe na ile saving kidogo, wakati wa dharura kitu ikitokea mnaweza mkajisaidia nayo.
Bado kidogo kufikia hiyo sababu ndio tulikuwa unajua tuna wale wanaelewa, tuna wale vijana wa Gen Z hawa wengi hawaelewi. Sasa wachache sana wenye tulikuwa tunaelewa kama vijana kadhaa na wasichana kadhaa na mimi mwenyewe kama mama, ndio tulikuwa tunachielewesha ya kwamba tusipofanyako hika kitu, hata sometimes wanaweza ingia, mimi sina kitu, hakuna venye watakula. Ndio sababu tukaonelea watu wenye tukoko na umri wa kujielewesha tufanye hivyo, hiyo mkakati itakapo kati shika chini na tuamuke sisi wenyewe, tutafute hawa wapunge wetu ama wa MCAs, yule mtu mwenye anaweza kukuposti kidogo, na tuwe na hiyo katreasury venye uko naongea.
Naam, kuna wakati ambapo mmejaribu kufikia kiongozi yeyote labda wa kijamii, wa kanisa ama wa kisiasa? Pendi?
Ni vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunipa nafasi hii. Unajua mimi nampenda sana Mungu. Lazima nimshukuru pia Mwenyezi Mungu. Kiongozi labda sijui nisemeje kwanza. Nisemaje hapo?
Ama hamjamfikia kiongozi yeyote?
Hapo kufikia kiongozi ni kweli ni vigumu, pia ni rahisi sana kwa sababu si ni watu wa Kabuchai, na pia tunamshukuru kiongozi wetu pia, si mtu mbaya, ni mtu ambaye anasaidia watu. Anaitwa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, ni mtu pia anasaidia watu na si mtu mbaya, anasaidia na ana support watu content creators. Pia tunamshukuru pia. Kuna mali ashaitusaidia kiasi, kwa sababu si sema kuwa hajaitusaidia, kwa sababu ni mtu wa nyumbani. Umeona, ashaitusaidia akasema, oh nini mnaweza fanya hivi, mnaweza fanya hivi. Ideas pia ni kitu mzuri sana. Ukienda, hata mimi napenda sana ukienda kwa mtu, mtu akwambie fanya hivi, fanya hivi.
Mtu asikupe samaki lakini akupe mbinu ya kupata namna ya kuvua ile samaki, atakuwa amekufaa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Atakusana.
Ni nini ambacho mnakiweka katika mipango? Wewe najua kwamba kutoka hapa leo pengine kuna vile unaendeleza kazi yako ya uigizaji, nini ambacho unakiweka kwenye mipango ili kuona kwamba kazi yako inaendelea?
Sikuelewi tena.
Najua kwamba ili kuweza kuendeleza kitu lazima kuna mipango unapanga kwamba hatujui ya kesho ndio, lakini huwa tunakuwa na mipango ya kesho, si ndio?
Ni kweli.
Kwamba leo labda kuna episode mmetoa leo, lakini kuna fikra kuhusu episode ya kesho. Najua kwamba kuna mambo unaweka katika mabadiliko, kuna kwamba kazi ikiendelea inaendelea kuwa na mashiko kwa wale watazamaji wetu.
Pale nimekuelewa vizuri na pia nimeshukuru sana kwa hiyo swali. Nilitegemea sana hiyo swali ikuje. Na nashukuru Mwenyezi Mungu hiyo swali imekuja. Mipango ambayo ninayo kabisa mimi kama content creator wa Bungoma, nilikuwa natamani sana mimi kama Pendikito mimi. Mungu kama amesaidia, kama Mungu amenipa uhai, amenipa uzima, tuweze kushikana kama sisi kama content creators wa Bungoma au wasanii wa chini. Yaani waweze kukuja tushikane. Tunaweza enda mahali, kwa sababu mimi nimepata hii nafasi ya kukuja angalia filamu yangu inacheza West TV. Umeona? Na kuna mtu mwingine kusema kweli, kuna mtu ni mtu ni content creator, anajaribu lakini hana ule uwezo. Mimi nipo tayari kusaidia mtu ambaye kama mtu ambaye anataka pia kuwa mwigizaji kama mimi, anataka kuungana na mimi. Nipo tayari kufanya na watu kama, kwa sababu pia mimi niko chini. Hawezi jua ya kesho. Namsaidia ananisaidia. Hatuwezi jua. Kwa sababu naweza msaidia hivi kesho yake aende Dubai. Kwa sababu siku hizi naona watu wengi wanaenda Dubai sana.
Pia unatamani kwenda Dubai.
Natamani kwenda Dubai.
Naam, asante. Pengine tukiendelea kumaliza, maanake muda wetu pia unazidi kutamatika kwenye awamu ya tatu. Najua kwamba una ushauri. Kuna watu ambao wana vipaji, wana talanta lakini hawajaweza kujitambua. Kabla nirudi kwa mama, wewe unasema vipi? Unawashauri namna gani kwa maneno machache tu?
Ya, nashukuru tena pia. Hiyo swali pia nimeitamani sana kwa muda mrefu. Nashukuru kwa kunipa hiyo swali. Kuna vijana wengi wanaacha shule bila kuwa na hii akili. Anaacha shule afanye kitu gani? Hii kitu inaniuma sana. Mtu anaacha shule lakini hakuna kitu ya kufanya. Anaenda kula miraa, anaenda kula nini? Kula vitu mbaya mbaya. Hiyo kitu sio mzuri. Ukiamua kuacha shule, jua kitu ya kufanya. Na pia mzazi kama mtoto amekwambia anataka kuacha shule, jaribu kukaa naye chini. Kwa nini unataka kuacha shule? Kitu gani kinakufanya uache shule? Akwambie. Ukiona ni mzuri, utamuelewa. Hata mimi hapa, mama angekataa kunisupport, singefika hapa. Ni ukweli wangu.
Ni ukweli.
Mama angekataa kunisupport, mimi singefika hapa. Sasa mimi kitu ambacho ningependa kuambia vijana, mkiacha shule, jua kitu ya kufanya. Kama unaacha shule, jua kitu unaenda kufanya ni kizuri, kwa sababu maisha inaenda kuwa magumu sana huko mbele.
Maisha ni magumu sana huko mbele. Hakuna sasa kila kitu unashika ni pesa. Kila kitu ukishika hii nguo ni pesa. Kila kitu ni pesa. Tutafanya aje na huna pesa? Na utategemea mamaka akulishe, babaka akulishe. Mimi kitu mimi namshukuru Mungu ben nimefika hapa. Nitajaribu kujituma zaidi mimi nilishe mamangu. Si mamangu akunilisha. Na tena pia namshukuru Mungu, mamangu atalisha watoto wake, hata nilisha mimi. Sitamani mamangu anilishe mimi, natamani mamangu alishe watoto wake. Umeona? Yaani kijana kama uko na hii akili, mama amekulea kuanzia chini, tena aungali mkubwa tena akulee. Kwani wewe ni nani? Mimi kitu nawaambia tu, mfanye kitu ambacho mnaona ni kitu cha maana.
Naam, ujumbe mzuri kwa vijana. Mama, ujumbe wako pia kwa wanaotutazama, hasa kina mama ambao wamekosa kuweza kutambua vipaji vya watoto wao.
Mimi ninaomba wakituona jinsi wanavyotuona hivi, waelewe ya kwamba mtoto akitaka kitu akililia mpe, sababu labda inaweza kuwa neema yenye Mungu alimpangia. Usijaribu kumkatisha, sababu unaweza mkatisha akajikuta amejiingiza katika mambo mengi yenye sio poa. Lakini ukimwajilia usonge karibu na yeye, umuulizie baba ama mama, ni nini unahitaji tufanye? Si yeye anafanya, ni nini unahitaji tufanye, na mtoto atakupatia mwelekeo.
Tufanye.
Mtoto atakapokupatia mwelekeo na mnaamua wewe tu kama mzazi, amua hata kama huna namna, jaribu namna usaidie huyo mtoto.
Naam, asante. Tunamaliza, muda wetu umetamatika, lakini kwa faida ya mtazamaji wetu kwenye Staftahi kwenye West TV, nirudi kwa Pendikito aweze kutuambia ile filamu itakuwa inaitwa vipi wakati itaanza kuchezwa hapa kwenye West TV.
Filamu inaitwa Mungu Mwefwe na iko na wimbo pia. Namshukuru Mungu iko na wimbo. Na hiyo filamu mimi ningeambia watu waifuatilie sana kwa sababu ina mafunzo mengi sana hiyo filamu. Ukifuatilia vizuri kwa umakini pia utaelewa. Na sijui nisemaje kwanza kwa hili, nisemeje kwa hili. Niseme tu pia tutafanya kazi, bado tutaendelea kuwafanyia kazi. Ma episodes, bado tutamaliza episodes tumeleta hapa, lakini bado tutaendelea episodes na episodes na episodes. Tutaendelea polepole na pia muendelee kutusupport kwa sababu mimi ni mtoto wenu. Wanasemanga kwa Kiluhya, wanasema enda ya mlembe. Mimi ni mtoto wenu, pia mnisupport. Na pia kitu ya mwisho, naweza ongea kitu ya mwisho?
Naam.
Kitu cha mwisho ningependa kuambia aswa single parents. Single parents, kama wewe ni baba umeacha watoto wako na mama. Watoto hawezi ishi na mama peke yao. Jaribu baba, jaribu kuja ukiwapa watoto advice, ukiwaongelesha. Hata kama hamtakaa na mama, jaribu kukua na watoto mkiwapa advice. Na pia mama, kama umeachia baba watoto, baba labda anaishi na watoto peke yake, ni vigumu sana baba kulea watoto. Labda baba anakunywa pombe nini huko na huku. Hata lea watoto kivyake. Kuja pia ukiongelesha watoto ukiwapa advice, sema mwanangu hivi na hivi na hivi. Pia mtoto ata feel ako happy. Sababu ukiacha mtoto peke yake, mtoto ataona ah, mimi niko na baba peke yake. Anafanya chochote kile anataka. Sasa wazazi pale, single parents pia, wazazi pia mjaribu kuangalia kwa hilo.
Tuwajibike.
Yeah.
Haya, asante sana kwa kufika kwenye studio zetu za West TV. Najua kwamba mtakuwa wageni wetu mara si moja, mtakuwa mnarejea hapa tuweze kuangalia episode inaendelea namna gani. Na wakati mwingine napenda mkiigiza Jumamosi mniite nikuje nione namna maigizo yanavyofanywa. Mimi nikuje on the scene, eh? Nikuje nione behind the scene, si ndio?
Behind the scene. So, unajua umeona ukinipata mimi. Mimi ukinipata mimi nikiwa kwa set, unajua mimi si mimi.
Hata kuwa yeye.
Mimi unajua mimi kama mama atakuwa mimi, unajua mimi nitakutongoza behind the scene.
Atakuwa yeye.
Okay, asante mtazamaji, tunamaliza. Lakini wageni wetu tumekuwa nao kwenye awamu ya tatu ya West TV Staftahi, ikiwa ni Ijumaa tarehe 28 mwezi Februari mwaka 2025.
Yeah.
Filamu zao zitakuwa zinaonyeshwa hapa, kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia kuanzia tarehe 2 mwezi every Sunday.
Every Sunday. Every Sunday.
Every Sunday utakuwa unafuatilia inaitwa Mungu Mwefwe nyumbani kwetu.
JB Production.
Mungu mwefu every Sunday 7:30.
Asante, watakuwa naipata. Kwa hivyo kuwa wa kwanza kuweza kuitazama ile episode ya kwanza ikija every Sunday, Sunday ya kwanza inayokuja hii, kuwa wa kwanza kuweza kuitazama, alafu itakuwa ni bora tena sana. Alafu nimesema kwenye YouTube channel, hakikisha kwamba una like, una share na kusubscribe kama njia moja ya kuwapa support yetu. Sisi kama West TV tuko tayari kuwapa support. Mimi nasema asante pia mtazamaji kwa kufuatilia. Time yetu imetamatika. Nasema asante kwa kufuatilia hadi Ijumaa ijayo. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi. Wageni wetu ni Mama Pendi na Pendikito na mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet. Tunasema asante, tunakutakia Ijumaa njema. Asanteni.
Njembi.
Niaje wase, maybe when is today unanisikiza mlichoma.